Najua ushafanya shughuli nyingi sana, lakini nini ambacho kimekufurahisha katika shughuli hii ya Esther?
Ya kwanza kabisa ni vibe. Napenda sherehe zenye vibe. Watu wamejua kuchangamka, watu wamejua kujiachia. Kama unavyoona watu hawapoi, hawaboi. Ukiita wamo. Imenifurahisha sana.
Sana.
Safi kabisa. Watu wamewaka.
Kuna zile slogan zako ambazo ulizokuwa unazifanya, watu wanyooshe funguo, bado unawaambia huyo ndo anakupeleka. Imenikosha sana. Vitu kama hivi vinatokana na nini? Vinakuja hapa hapa au tayari unakuwa tayari umejipanga toka nyumbani?
Kwanza kabisa ni vitu ambavyo napenda kuviandaa. Sio kwamba vinakuja hapo hapo. Kabla ya sherehe yoyote, pamoja na sherehe nyingi ambazo nafanya, natumia muda wangu kuandaa nifanye nini kwa ajili ya sherehe ambayo nimepewa. Ile ni moja ya engagement ambazo tunafanya ili kuwafanya wageni waalikwa wasiboreke. Kumbuka sio kila mtu anapenda kucheza. Kuna watu ambao wanapenda vitu tofauti. Kwa hiyo tunatafuta mbinu za kuwa engage, wafurahie na wajisikie raha kuwa katika sherehe hii. Iko mambo mengi ambayo unapenda kufanya, kuwafanya watu washiriki kwenye sherehe. Wewe mwenyewe umeona watu wanacheka, wanafurahi, na hivyo ndivyo ambavyo naamini ma MC tunatakiwa kuwa. Tutafute vitu tuwafanye watu wafurahie na wawe sehemu ya sherehe. Asante.
Nishukuru sana na nikutakie siku njema.
Pamoja sana, shukuru sana.
Asante sana.